Singida, mkoa wenye watu wakarimu wanaofikia idadi ya milioni 2,858 kutoka makabila ya Wanyiramba, Wanyaturu, Wakimbu, Wagogo, Waisanzu, Wataturu, Wasukuma, Wamang'ati, Wababeg na Wahadzabe. Ndani ya mkoa huu wapenda kheri kutoka taasisi ya Fadhakir Islamic Foundation waliweka azma kusimika alama katika alama za Allah hapa katika wilaya ya Singida mjini, kata ya Mtipa, kijiji cha Mahumpi. Hapa umesimikwa Uislamu kwa nia ya kusudi kabisa. Hali haikuwa hivi miaka takriban 6 iliyopita. Uislamu ulikuwa ni hadithi tu katika kijiji hiki. Na haya yanathibitishwa na wakazi wenyewe wa hapa Mahumpi.
Uislamu hata nikihesabia hapo, sali Ijumaa kule mjini. Mjini kuna msikiti ulikuwa mmoja, msikiti wa kati kwenye soko kuu hapa.
Yapo pia yaliyojiri ambayo yanasikitisha.
Sasa hivi Uislamu hapa ulipo uko vizuri, uko vizuri sana. Kwa kielimu kutoka vizuri na maadili. Na maadili. Mimi nakwambia hapa babangu alikuwa mlevi. Kabla sana na babangu mdogo. Yaani wazee wote walikuwa ni walevi. Lakini baada ya kuanza harakati hizi wazee wote mtaa mzima. Yaani Mahumpi yote hii mzee anafanya ambaye anakunywa pombe sasa hivi. Hapa magharibi yuko moja, yuko moja, mbili, tatu. Mtaa wote wazee hao.
Na mnawajua?
Kitu ambacho kilitusumbua sana hasa mimi wakati ndio uongozi wangu ulikuwa na matambiko. Wana wakigua mtu nakwenda kwa mganga na piga ramli kule, naambiwa babu yako anataka sui kitu fulani, anataka nguo. Anakuja na anakamatwa kondoo mweupe kichwa cheusi, anachinjwa, anakwenda kwenye ile kaburi, anachunwa ile ngozi ya kichwa, wanafukua kaburi, natandika ile ngozi pale, wanakamza na jiwe. Hiyo tulipigania sana kuelimisha mpaka wakakubali. Mvua ikigoma kuja, wanachukua nenda kwa mganga, nenda kwa mganga, mvua imegoma, nataka tutengenezee mvua. Anakuja mtu na anang'oa mizizi ya miti fulani pale, anaweka kwenye maji, kina mama wanatoa mtama. Mtama si unafahamu? Wana yule mtama unapikwa, haweki chumvi wala hawivi sana. Basi wanakuja na gawa, wanagawa ule, wanakwenda na vipeyu. Wanakwenda na vipeyu, peyu naifahamu? Vipeyu.
Hapana, sifahamu.
Peyu kama haya matango haya ya shambani hapa tunayala haya. Wanayakata hivi, unatoa ule maanani yake, hapo unasafisha. Na kama zamani tulikuwa tunanywa maziwa au maji. Basi wanakwenda navyo vipeyu, wanakaiwa yale makande pale na yale maji. Wanachanganya hapo. Sasa wanarudi. Kila mzee anamwaga kwenye shamba lake. Kila mtu anamwaga, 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 anamwaga. Hapo ile makande mnakuja kula. Kesho hakuna kazi. Kama ni siku mbili, siku mbili, kama siku moja, siku moja. Hakuna ala kuingia shambani hakuna.
Lakini katika sehemu ambayo tulioko hapa katika hili eneo la Fadhaki, watu wa pembeni pembeni hapa kulikuwa na ile mila ya kwamba mwanamke kifiwa anachukuliwa tu na ndugu yake aliyekufa. Anachukuliwa tu kama yani bila maelewano, kama anarithiwa tu kama ng'ombe, kama mbuzi, anapewa tu Ndugu wa marehemu la karibu anaendelea naye, lakini alhamdulillah tukajaribu kuwaelekeza jamii, hayo yote wanaelewa. Kwa hiyo ni katika miongoni mwa yale ambayo tumekutana katika upande wa dawa.
Lakini pia yapo ya kuchekesha ambayo Uislamu ulipoingia hapa Mahumpi uliyasawazisha.
Nakumbuka nilienda pale natoka shule, wale watu wanaswali, lakini wanaswali mgeni akiwepo. Mgeni akiwepo ndo wanaswali, lakini mgeni mwenyewe awe anavaa kanzu. Kama huna kanzu utaonekana ni mtu wa kawaida tu, hutoathiri, yani hauathiri. Nakumbuka baada ya kunipa nafasi hiyo kuswali wakati mimi nipo pale, baada ya kutoa salamu nikiwageukia. Mimi kawaida nilikaa kama mkao wa nne, kunja miguu hivi, nao wakakunja nne. Allahu Akbar. Nikaanza kufanya zile yani ishara za kawaida, nikaweka mikono hivi, nao wakaweka hivi. Basi kwa aibu yangu nikaanza kufanya fanya hivi, nao wakaanza kufanya fanya hivi. Allahu Akbar. Bwana, yani hivi ni vitu ambavyo watu wako chini katika dawa. Niwafanyeje hawa? Nianze nao nini hawa? Yani Allah, yani ni vitu ambavyo yani vinaona kwamba hawa watu wako chini sana. Lakini pia baada ya kutoka pale msikitini, baada ya kuinuka nao pia wakainuka wote. Nikatoka nje, wakaanza kunifuata mmoja mmoja, Sheikh, ile dua ya kufanya hivi, Sheikh nifundishe ile dua ile. Hey, ile dua nifundishe, niandikie Sheikh, samani bwana, naomba sana nisaidie ndugu yangu. Sijui hiyo. Allahu Akbar. Kwa hiyo katika upande wa dawa tukakutana na sehemu nyingi sana.
Juhudi pekee za kujitolea bila kuacha kutanguliza ikhlasi ndizo zilizotufikisha hapa ambapo leo tupo.
Tulifika hapa mwaka 2017 katika vijiji ambavyo vimetuzunguka eneo hili, kulikuwa na mabaa mengi sana, kulikuwa na watu wengi ambao hawaswali, hakukuwa na misikiti ya kutosha, hakukuwa na walimu wa kutosha. Lakini leo walillahi alhamdu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, karibia asilimia 95 ya mabaa yaliyokuwepo maeneo haya yamefungwa. Lakini pia hali kadhalika misikiti mingi imejengwa katika maeneo haya na madaris nyingi zimekuwa zikifanyika, kiasi ambacho asilimia kubwa ya watu waliokuwa katika eneo hili sasa hivi wameelimika, wanaijua dini yao, wanafanya ibada zao na wamekuwa ni watu wema sana. Kwa hiyo msisitizo wangu kwa watu ambao wana nafasi zao, jambo la kwanza wawekeze katika maeneo ya kando ya miji, maeneo ya vijijini ambayo mengi yao yamesahauliwa. Lakini pia ndugu zangu, katika jambo ambalo nalihimiza ni kwamba pale mtu anapowekeza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa amejenga msikiti, akawa amejenga madarasa, akawa amewekeza kitu chochote cha kheri, labda sehemu ya kulelea mayatima, awe anafuatilia jambo hili. Kujenga tu msikiti au kujenga tu madarasa huku hakutoshi.
Tulipata nafasi ya kushuhudia maendeleo ambapo tuliongozwa na mwenyekiti wa Fadhakir Islamic Foundation Sheikh Ahmad Amana.
Naam, ndugu zangu, hii ni madarasa yetu ambayo tuliombea msaada miaka miwili iliyopita, na alhamdulillah, Allah walipe kheri wale wote waliotusaidia katika kufanikisha jambo hili. Sasa hivi madarasa hii imekamilika na imeanza kazi. Tumebakisha jambo dogo tunalo ni kupiga rangi kwa nje, lakini madarasa hii ambayo ndani yake ina madarasa matatu. Madarasa hii ambayo ina madarasa matatu, ukiingia hapa mwanzoni, eneo hili ni eneo la mapokezi. Hapa pana ofisi ya mapokezi pamoja na ofisi ya mudiri, lakini kuna chumba cha mikutano, meeting room, ambayo inatarajiwa kwamba panapokuwa na mazungumzo yoyote baina ya wazazi na walimu, baina ya viongozi na walimu na wengineo, tuna chumba kwa ajili ya mikutano. Lakini pia madarasa hii ina madarasa matatu, darasa la kwanza na la pili na la tatu, pamoja na ofisi kwa ajili ya walimu. Kama ambavyo tunaona madarasa yetu ambayo wanafunzi wake wanasoma katika madawati. Haya ndiyo madarasa yetu yaliyokuwepo katika madarasa yetu hii. Mara mwisho tulipokuja hapa tukawaomba watu msaada, hatukuwa tumekamilisha jambo hili, lakini alhamdulillah leo tumekamilisha. Tunao madarasa yanayofanya kazi yenye madawati, na tuna umeme hapa ambapo tunaweza wakati wowote tukasomesha mchana au usiku. Madrasa yetu hii ambayo inaendelea hapa katika taasisi yetu ya Fadhakir, madrasa ambayo iko katika kiwango cha ibtidai. Sasa hivi madrasa yetu iko katika kiwango cha ibtidai na ina mihula mitano ya masomo yetu hapa. Na hili ni darasa la tatu, na ni darasa ambalo linakuwa na wanafunzi tofauti tofauti. Na hapa kunasoma watoto ambao ni wadogo kabisa wanakuwepo katika eneo hili. Alhamdulillah, tumefanikisha kulimaliza jengo hili kwa asilimia zaidi ya 90. Kama tulivyotangulia kusema kwamba sasa hivi tuna umeme na tuna maji, ambapo maji yametolewa kisimani, yamevutwa mpaka yamefika sehemu ya kutawadha hii. Maji yanapatikana masaa 24 na ni maji safi mazuri, alhamdulillah. Kwa hivyo hakuna tena tabu hapa katika matumizi ya kutawadha wala katika matumizi ya vyoo. Maji yanapatikana vyooni na maji yanapatikana katika eneo hili la kutawadha bila tabu yoyote. Tunawaomba sana na kuwahimiza sana wale wote wanaopenda kheri katika kutusaidia katika mambo haya ili tuwe nao. Hapa tuna nyumba hizi. Hizi ni nyumba kwa ajili ya walimu. Hapa katika programu yetu tunatarajia kuwa na nyumba tatu za walimu. Kwa wakati tulionao tumeweza kukamilisha nyumba moja ambayo tayari mwalimu mmoja yupo katika nyumba hii ya kwanza. Hii nyumba imekamilika na sasa hivi inatumika. Lakini hii ni nyumba ya pili ambayo tunatarajia kama tutaimaliza kuweka mwalimu maalum kwa ajili ya kuhifadhisha Qur'an. Nyumba hii ambayo tulianza na tumekwama kidogo katika kuiendeleza, tunaomba sana wachangiaji wa jambo hili watusaidie ili tulimalize jengo letu hili la pili. Lakini eneo hili ni eneo ambalo tunatarajia kujenga nyumba ya watatu. Hizi nyumba za walimu ni tatu. Hii ni ya mwalimu mkuu na hii ni mwalimu wa kuhifadhisha, na nyumba itakayofuata ni kwa ajili ya mudiri wa eneo la letu hili hapa. Kwa hiyo tunaomba msaada wa jambo hili ili tuweze kukamilisha azma yetu hii ambayo tulianzisha kwa miaka kadhaa iliyopita. Hapa tuna nyumba ya wageni, nyumba ambayo tumeweza kuijenga kwa zaidi ya asilimia 90, na tuliomba msaada miaka miwili iliyopita kuhusiana na nyumba hiyo, na sasa hivi inatumika. Wageni wetu wote wanaokuja wana nyumba ambayo ina sifa zote za kuishi watu wa aina yoyote. Tunaweza tukaingia kwenye nyumba hii na watu wakaiona namna gani ambavyo nyumba hii imejengwa kwa ajili ya wageni wetu. Tunawakaribisha wale wote ambao wanataka kuja kutembelea kituo chetu, wanaweza wakaja hapa na wakafukizia katika nyumba hii. Hii ndiyo nyumba yetu kwa ajili ya wageni, nyumba ambayo imeundwa ikiwa ina vyumba vinne. Hapa kuna vyumba viwili na kule nyuma kuna vyumba viwili, na vyote ni vyumba ambavyo vinajitegemea. Tumebakisha mambo madogo madogo sana katika nyumba hii ya kumalizia, lakini asilimia kubwa tumemaliza. Hapa tuna jiko ambalo tuna sehemu tu ya kutia tiles na mlango ndio tulichobakisha. Hapa tuna choo ambacho tumebakisha mlango tu, na vyumba hivi ni mlango tu ndio tulivyobakisha, lakini mambo mengine yote katika nyumba hii alhamdulillah yamekamilika.